Tuendelea na imani katika neema. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukileta. Tena tuanzie Waefeso 2. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa nikisoma kwenye Biblia Makabayo, anasema ile Biblia Habari Njema, anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani, ama mmeokolewa kwa njia ya nini? Ya imani. Alafu anasema hivi, jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo anasema wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sawa? Lakini pia anasema neema ni nini? Zawadi. Na imani ni nini? Zawadi. Na wokovu ni nini? Zawadi. Hakuna juhudi yako yoyote uliyoingiza. Sawa? Sasa usije ukaelewa vibaya. Biblia inazungumzia wewe kuwa na juhudi. Lakini juhudi yako inatakiwa iwe ni muitikio wa kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia neema yake. Sawa? Kwa maneno mengine, sio juhudi ya kumshawishi Mungu. Mungu alishashawishika akatoa. Kwa hiyo juhudi unayofanya ni juhudi ya kupokea. Mfano mzuri ni huu. Okay, siku hizi najua tumeendelea sana, lakini miaka ya nyuma ilikuwa kama unataka fedha lazima uende wapi? Benki. Si ndio? Na ukienda benki unapanga foleni, lazima uongee na anaitwa nani yule? Si ndio? Unafunga tela. Sawa? Kwa hiyo ina maana mtu angeweza kukuachia hela milioni 50, milioni 10, milioni 20, milioni 3, milioni 2. Kama utafunga safari kwenda benki ukatoe hiyo hela, hutakaa uifaidi. Si ndio? Kwa hiyo juhudi unayochukua ni kwenda kufanya nini? Kuitoa, na sio kwenda kuitafuta. Yeye alitafuta akaipata akaweka kwenye account. Lakini kuna hatua wewe ambayo lazima uchukue ili ile hela iweze kuwa nini? Ya kwako. Kwa hiyo anasema wokovu ni zawadi inayotokana na nini? Na zawadi ya neema ikiambatana na zawadi ya nini? Zawadi ya imani. Kwa hiyo kila kitu unachokipata kutoka kwa Mungu nini? Zawadi. Na zawadi hatufanyii kazi. Si ndio? Sawa. Sasa nyingine tunakuwa tumechanganyikiwa vile. Kwa kuwa umepewa zawadi ya jembe ama zawadi ya fyekeo, unataka fyekeo lianze kufyeka lenyewe huko nje kwako. Bali shida watu wengine wakisikia neema basi vichwa vyao vinavurugika yani. Kwamba sasa kwa kuwa fyekeo ni zawadi, fyekeo litakiwa lianze kufyeka lenyewe. Ukisema tufyeke, anasema tutakuwa tumerudi kwenye Torati, kwenye sheria. Okay. Sasa hili neno wokovu hapa ni chochote kile unachokihitaji. Inaweza ikawa uponyaji, inaweza ikawa kufunguliwa, inaweza ikawa ni mahitaji yako, unahitaji mtaji, unahitaji kulipiwa madeni. Yaani wokovu maana yake nini? Chochote ninachohitaji. Yaani ingiza chochote hapo. Chochote, uponyaji, chochote unachokitaka, kazi, Unataka mme wa maboksi ama mme original, yote inaingia hapo. Mke, si ndio? Watoto, chochote kile. Ndio maana neno wokovu. Sawa? Actually kuna maneno mawili ya Kigiriki, kuna moja linaitwa sozo na lingine soteria. Kwa hiyo mwisho wa siku vyote ni kitu hicho hicho.
Chochote kile unachokihitaji kutoka kwa Mungu inaitwa nini? Wokovu. Kwa hiyo ni wokovu wa nafsi yako, iwe ni wokovu. Na anasema hivi inapatikana kwa nini? Neema na imani. Sawa? Neema tunasema ni mema yaliyofanywa na nani? Na Mungu. Si ndio? Kupitia nini? Msalaba. Kwa hiyo neema ni upande wa Mungu. Huna mchango wowote. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Na imani ni kukubaliana na alichofanya Mungu kupitia nini? Kupitia neema. Sawa? Sawa jamani? Hawa nimewacha. Ha? Kwa mfano, kama Mungu anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, wewe unasemaje? Eh? You see? Wewe unasema nini? Je, unakubaliana kwamba kweli ni mzima? Ama unakataa, unasema kama kweli mimi ni mzima, mbona bado uvimbe na usikia? Kama kweli mimi ni mzima, mbona bado nasikia vichomi? Mungu anasema Yesu alikuwa maskini, wewe uwe nini? Tajiri. Je, unakubaliana na hiyo? Unasema kama mimi ni tajiri bwana, nimekosa nauli ya daladala. Tunaenda sawa? Ama tuendi sawa? Ngoja tutanue kidogo. Sijui kama tuna okay. Wangapi wanajua kwamba Biblia inasema Mungu ni roho? Nani ameshawahi kuona roho inavyofanana? Yupo? Hamna. Okay. Wangapi wanajua kwamba wewe ni roho? Na nitakuuliza kitu cha ajabu kidogo. Sema kwa kuwa ni mlokole mzoefu, najua utanitangulia mbele, tutanikatizia. Unahitaji nini ili mwili wako upate joto? Joto. Nazungumzia joto la kawaida, joto. Hebu vijekee mkono hivi. Wangapi anasikia kuna kamoto joto fulani? Kanatokea wapi? Kwenye mwili. Vipi nikikwambia kwamba joto la mwili wako halitoki kwenye mwili wako, linatoka kwenye roho yako? Utasemaje? Utasemaje? At least Ines anasema atasema ndio. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ingekuwa ni mwili unatengeneza joto, inakuwaje mtu akidondoka akifa baada ya saa moja amekuwa baridi? Inakuwaje? Na inawezekana huyu jamaa ametoka kula.
Kwa hiyo kama kuna chakula, kama ni mafuta ndo sijui na protini sijui na vitu gani vinaleta joto, ndo ametoka kupiga msosi wake. Kakamua ugali maharage na paja la kuku. Kuna jamaa yetu mmoja, ndugu yetu mmoja aliambiwa majuzi hapa alikufa kwa kupaliwa, alikuwa anakula akapaliwa akafa. Kwa hiyo alikufa ameshiba. Lakini baada ya muda akawa baridi. Kinachotia joto mwili ni nini? Si ndio? Vinginevyo huyu mtu angekufa, roho ingetoka, angeendelea kuwa wa moto mpaka chakula kitakapoisha humo ndani. Okay. Kinachosababisha chakula kinasagika mwilini ni nini? Hata wataki tena. Atakuwa ni huyo huyo roho. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kwenye maisha yako nani anafanya? Roho yako, si ndio? Kwa hiyo huu mwili wako unaitikia, unafuata maelekezo, command za maagizo ya roho yako. Si ndio? Ama sio hivyo? Okay. Kama ndio hivyo, tuna shida, roho haionekani. Lakini tunafahamu wanasayansi wameshafanyaga majaribio. Wamepimaga mtu kabla hajafa na baada ya kufa. Wakaona kwamba kuna uzito umepungua. Sio mkubwa, lakini kuna kauzito kamepungua. Sasa shida inakuja hapa. Roho hatujawahi kuiona. Si ndio? Na mara chache chache huwa unapiga mkwara. Sasa hivyo unanijua mimi wewe? Wewe unijue, nitakubabua mimi. Nani anaongea? Original, si ndio? Ile aliyoko wapi? Yeye anaona kama huyu hajaniona vizuri. Yaani si ndio? Unasema wewe. Si maana ni kwamba yule aliyoko ndani anaona kwamba anaangalia kwenye mwili tu hajanicheki vizuri yani. Si ndio? Ama sio hivi? Now Biblia inasema kwenye Yohana 4:24 Mungu ni roho. Na Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema si ni roho, tuna nafsi, tunakaa ndani ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo kama Mungu ni roho na roho haionekani kwa macho, na wewe ni roho na roho haionekani kwa macho, si ndio? Yakobo 2:26, kama vile mwili pasipo roho mwili umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imani imefanya nini? Tuko sawa? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii kwamba roho yako inafanya mambo ambayo mimi na wewe hatuoni. Na Mungu naye ni roho, anafanya mambo lakini hatumuoni. Sawa? Yohana 6:63 Bwana Yesu akasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo nini? Uzima. Maneno ninayowaambia nini? Ni roho, tena nini? Ni uzima. Si ndio? Kwa hiyo unaweza kusema basi kama roho ndio inatia mwili joto na roho ndio inasababisha mwili wako usage chakula, si ndio? Nani amewahi kufunga hapa ya maombi? Okay. Nani amewahi kukaa na njaa bila kula? Kulikuwa kuna tofauti gani wakati umefunga ya maombi na ukakaa na njaa bila kuomba? Njaa inauma zaidi, kichwa kiliuma. Okay, inakuwaje ukiamua kufunga alafu kukaa kwenye maombi kichwa kiumi, wala uchoki wala njaa haiwi kali? Si ndio? Na kuna wengine mmekuwa mabingwa sasa hivi kiasi kwamba hata mkifunga mpungui tena. Hata ukipiga 7 kavu ngapi mfululizo yani? Kwa nini? Na kuna mtu mwingine wa kawaida wa duniani akiacha chakula tu suruali inabidi aishikie huku yani. Ha? Nachotaka kusema ni nini? Kwamba ili mimi na wewe tuweze kujua mambo yanayohusiana na roho zetu na nini ulichonacho katika roho na nini kiko katika ulimwengu wa roho, unahitaji kujua kupitia neno la nani? Neno la Mungu. Si ndio? Tunaenda sawa? Ama tuendi sawa? Na kwa maana hiyo ndio maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani.
Na imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Kwa maneno mengine, lazima nifike mahali nijifunze kuamini kile ambacho Mungu amesema. Kama Mungu amesema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, nikubali kwamba nilipona pamoja na kwamba akili yangu haielewi. Okay. Mmenisikia? Haki ya Mungu hamjanisikia. Eh? Okay. Anaitia mwili wako joto ni nani? Eh? Roho yako. Tunakubaliana? Ama hatukubaliani? Okay. Bwana Yesu akasemaje? Hebu tuende Yohana 6:63. Yohana 6:63. Mtu asome.
Roho ndio itiao mwili uzima. Roho ndio itiao mwili uzima. Mwili haufai kitu. So.
Nani amepata?
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Okay, kwa hiyo anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Okay. Sema roho ndiyo itiayo uzima. Rudia tena. Okay. Roho inapata maelekezo yake kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu, si ndio? Mungu ambaye ni nini? Roho. Lakini Mungu pia ni nini? Neno. Si ndio? Hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa nani? Lakini Mungu nini? Ni roho. Kwa hiyo neno equals to Mungu equals to roho. Si ndio? Kwa hiyo ina maana roho yako inapata maelekezo kutoka kwa roho ambaye ni nani? Mungu. Sawa? Kwa maneno mengine, roho yako inatenda kazi kwa maelekezo ya nani? Ya Mungu ambaye ni roho. Ama nimewacha wengine? Okay. Wangapi wanajua Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho? Hebu mtu atusomee.
Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Okay, Mungu ni nini? Ni roho. Sawa? Nao wamwabuduo imepasa kumwabudu katika. Okay. Wangapi wanajua kusoma neno kuabudu kwenye Biblia? Tafsiri nyingine, sehemu nyingine wanasema kutumikia, sehemu nyingine wanasema kuabudu. Ama mjui? Okay, Mungu ni roho, sawa jamani? Na roho ndio itiayo mwili nini? Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kinachotia joto kwenye mwili ni nini? Kinachosababisha mwili wako uanze kusaga chakula ni nini? Okay. Kinachosababisha wewe utabasamu ni nini? Tunakubaliana ama tukubaliane? Kinachosababisha utabasamu ni nini? Ama? Swali ni hili. Kama hivyo ndivyo amesema mwili haufai kitu, roho ndio itiayo nini? Uzima. Si ndio? Mwili pasipo roho, mwili umefanya nini? Umekufa. Kwa hiyo chochote kinachoendelea kwenye mwili wako ni maelekezo na maagizo ya nini? Ya roho yako. Isipokuwa ule ushetani shetani wako unaofanya. Mpaka hamtaki tena. Saa nyingine mwili unapokea uzima, unapokea uhai kutoka kwa roho yako, lakini mwili unaamua unavyotaka wenyewe. Kwani hamna wakati ulisema roho yako ilisema tunafunga, alafu kwa kubali unafunga tatu kavu, si ndio? Ukaanza asubuhi mpaka alipofika saa 4 yule mama wa jirani akakaanga vitumbua, ukasikia harufu, ukaahirisha, ukasema utaanza kufunga lini? Kesho.
Ni mimi mwenyewe tu nimefanyaga hivi. Ama uliamua kwamba utaamka saa 11 alfajiri uombe saa 10. Si ndio? Mpaka ulivyoenda kulala ikafika saa 9 mvua ikaanza kunyesha. Kausingizi kakawa nini? Katamu. Ukasemaje utaanza lini? Kesho. Na uhakikisha sio roho yako iliamua. Ni nini? Ni mwili wako. Otherwise katika hali ya kawaida roho yako ikiingia kazini ndio hiyo supernatural. Unaweza ukaruka ukuta mrefu ambao ukija ukiambia ulirukaje unasema hata mimi sijui. Maana yake ni roho yako ndio ilichukua huo mwili ikaanza kubeba sasa. Tuko sawa? Na ndio maana unavyoona inaporudi katika hali ya kawaida unaishiwa na nguvu, unalegea, unakufa sio kufa, kuzimia sio kuzimia. Wangapi wanajuaga hiyo kitu? Na wengine kwenye ajali, kumbuka roho yako inatengana na nafsi. Yaani roho inaacha kuwa chini ya udhibiti wa nafsi. Kwa hiyo roho inadili na mwili wako moja kwa moja directly. Inapotokea hiyo gap ndo mara nyingi kuna mapepo yanaingia ambayo tunaita roho ya udhaifu. Naona mtu anakuambia tangu nilipopata ajali kila ikifika kipindi fulani cha baridi mguu unaniuma. Mguu unaniuma. Ukweli ni kwamba roho yako na nafsi vilivyoachana pap, kuna pepo naye aliingia ndani. Pup. Kwa hiyo ndio maana watu wanaambia mtu akishaniambia namna hiyo kumtoa, ninavyomwombea namshtua. Nafanya out, akishtuka tu, maana yake ni kwamba roho na nafsi vinaachana, then pepo anatoka. Wote wanaosema naumwa, tatizo aliishi, hospitali wameangalia, hawaioni, wamefanya yote hiyo ni kwa sababu ya kuna namna ambayo ulishtuka sana, nafsi yako na roho yako vilivyotengana. Jamaa akaingia. Kwa hiyo amebanwa katikati. Kwa hiyo ili kusaidia ili huyo pepo aweze kutoka, inabidi tutengeneze mazingira ya kukushtua tena. Ukishtuka tu kama kwikwi vile. Si unajua kwikwi? Kwikwi unaweza kuiondoa kwa mfuko wa mkate. Ama mjui? Chukua mfuko wa mkate tunakubana namna hii. Ile baba yote inaondoka. Ama tunakushtua. Tunatengeneza taarifa ya uongo ambayo inakushtua. Ukishtuka kwikwi nayo inaondoka. Ama mjuaje nyie mnaishi dunia gani? Nyie mnaweka uzi? Hiyo ya watoto wadogo. Mtu mzima anamwekeaje uzi hapa? Si mtu anapiga quick quick aishi. Tunachofanya tunatengeneza mazingira ya uongo. I say kitu fulani. Unaambia ndio hivyo bwana. Aya. Alafu unamwacha kaa dakika 3 hivi. Imeisha. Naambia wewe, nilikuwa nakusaidia quick iondoke. Okay. Kwa hiyo nataka kuonyesha nini? Roho yako ndio ilitakiwa hiyo inaendesha maisha yako kila siku. Saa nyingine mwili wako unabisha. Si ndio? Anasema mwili ni adui na Mungu, sio mwili huu. Milango mitano ya fahamu. Na anasema wala hauwezi kutii sheria ya Mungu. Kwa kila mara nitakaposoma kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake, alafu nikafanya uamuzi wa kukubaliana nacho, inaitwa imani. Imani sio kitu cha ajabu. Okay, naomba nikuulize swali. Siku ulivyookoka ukatoa maisha kwa Yesu, ulikuwa una mchango gani kwenye huo mchakato wa kuokoka zaidi ya kufanya maamuzi? Neno lilokuokoa la kwako? La nani? Nguvu ya nani? Neema ya nani? Imani ya nani? Roho wa nani? Wokovu wenyewe wa nani? Mchango wako ulikuwa ni nini? Ni kufanya maamuzi, kukubaliana, period. Si ndio? Na inawezekana wengine mlivyotoka siku ile pale ulitoka unasikia raha, kuna wengine ulitoka kama mimi hata hujui kama umeokoka. Alafu ulivyorudi nyumbani ibilisi akaanza kukuhubiria. Ambao umeokoka kweli? Na wewe ukasema hivi nimeokoka kweli. Ukaenda kumtafuta mpendwa aliokoka siku nyingi, akamwambia si nitajuaje nimeokoka? Anakuambia utasikia amani. Akamwambia amani ndio ikoje? Maana baadaye anakuambia neno limesema. Si ndio? Roho hushuhudia na roho zetu kwamba tu wana wa nani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo umeokoka. Si ulimkiri, ulifanya nini? Okay, basi wewe umeokoka, si ndio?
Kwa hiyo unaenda baada ya muda, baada ya miezi mitatu ule mkanganyiko unaisha. Si ndio? Mpaka jamaa anakuambia kuna habari ya kunena kwa lugha. Alafu unaamini tena. Alafu unaombewa unaanza. Ukianza kunena shetani anakuja kukwambia unadhani unanena kwa lugha, hamna. Hamna kitu. Kwa hiyo uthubutu kunena mbele ya watu. Watu wakianza kunena unageukia ukutani. Sio? Hutaki wasikie. Maana yake ameshakwambia hiyo sio kunena kwa lugha. Okay, najua hampo hapa, nazungumzia watu kule. Hutaki kabisa watu wakusikia. Akiona unazoea anakuambia hamna wapi, unamuiga Mwalimu Mwakasege wewe unanena kwa lugha wapi? Na ukisikiza ukipiga unaona unapiga korobosho. Na unasema yee. Kwa anakuvuruga we, unababaika hapo, unaona aibu, unaenda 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 mpaka siku moja hiyo changamoto nayo inaisha. Sasa kama mchakato wa kuokoka ulikuwa ni hivyo na kwenye kunena kwa lugha ni hivyo, unadhani nini kitatokea kama ukiamini kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona? Unadhani kwamba atakuacha tu iende hivi hivi? Tena ndio umesema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nimewekewa mkono, nimepokea, hallelujah, hallelujah. Ukiamka asubuhi kama ulikuwa umevimba nchi 3 ndio umevimba nchi 7. Si ndio? Na ukienda hospitali madaktari ndio mabingwa yani. Wanakuambia juzi ulivyokuja uvimbe wako ulikuwa nchi 3. Leo tunaangalia hapa nchi 8. Ikifika kesho kutwa hujafanyiwa operation tunakuzika. Muone mpendo anavotoka hapa. Kwanza anapiga Wakina mama ndio wanawapenda, mnajifunika vitambaa hivi. Unavuta kile kitambaa chako hapa hivi, unafuta jasho kwanza. Ukitoka hapo uzungumzie wapendwa tupatane, ripoti imekuwa mbaya, unasema nini? Nimeambiwa operation shilingi 600,000 na shilingi 200,000, wapendwa nichangieni. Wachafanya nini? Umepigwa hofu. Na wamekupigaje hofu? Wamekurudisha mwilini. Sawa si sawa? Tunaenda vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo ina maana una uamuzi. Sasa shida ni hii, neema na imani ambavyo vinakupatia wokovu vinafanya kazi wakati gani? Tuende Wakorintho wa pili 6. Hapa ndo shida ilipo. Wakorintho wa pili 6:1-2. Hasa nasi tukitenda kazi pamoja naye, yani Mungu, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kupokea neema ya Mungu bure ni nini? Anasema kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalifanya nini? Nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio. Kwa nini anasema sasa? Roho yako haina muda. Rohoni hakuna muda. Muda uko katika mwili. Naam? Ama sieleweki? Tukio la kwanza nilipataka kwanza kujua kwamba hakuna muda mwaka 2010. Nilifanya ombi, alafu Mungu akanijibu. Enzio niko kadogo katika Bwana. Silikuwa nimekaa siku moja sebuleni naangalia TV, alafu mtumishi mmoja akawa anasoma Yohana mlango wa kwanza, nadhani aidha mstari wa 50 ama 51, wakati Bwana Yesu anamwambia Nathanieli kwamba tangu sasa utaona malaika wakipanda na kushuka, utaona ngazi malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adam. Nikamwambia Bwana Yesu, naomba kuona hiyo. Unajua wakati umetoka baa una complication eh? Nilikuwa sijafundishwa bado kwamba Bwana hawai wala achelewi. Nilikuwa najua ukimwomba Bwana anajibu hapo hapo. Kwa hiyo nikamwombaga. Alafu nikaisahau. Miezi kama miwili baadaye nimekaa tena naangalia TV sebleni, mtumishi mwingine akasoma mstari huo huo. Alafu nikakumbuka. Nikamwambia Bwana Yesu, vipi? Umekuwa muongo tangu lini?
Mimi nilikuomba unifungulie kitu alafu usiku wake sasa nimelala. Na hamna mtu amenifundishaga haya mambo. Yakaja maono, njozi maono. Pup. Nikapelekwa wanaita mlima Galilaya. Galilaya, inaitwa Galilaya. Pale alipokutana na wanafunzi wake mara ya mwisho kabla ya kupaa. Sasa tukutana kwenye mlima Galilaya. Then nikajikuta niko katikati, Bwana Yesu yuko hapa anatembea, alafu na mitume. Kwa hiyo anatembea alafu anasimama, anatupa maelekezo. Kwa hiyo na sisi tunasimama tunamsikiliza. Alafu anasogea tena anatembea, tunamfuata nyuma. Kidogo kidogo tunatembea taratibu, anatupa maelekezo. Kwa hiyo tumeongea kwa kipande kirefu. Alafu ikafika saa ya tukio. Sasa maisha yangu yote nimefundishwa Yesu alivyoondoka. Alipaa. Kwa hiyo tukio tunaongea naye akapotea. Wangapi wanajua inavuruga theolojia? Mimi niliambiwa huyo, alafu nimemwona mbele ya macho yangu amepotea, amemezwa yani lup. Of course mitume wakatawanyika pale na mimi nikatawanyika. Nilivyorudi ndoto ikabadilika, maono yakabadilika kidogo, nikakutana na Paulo, tuyaache hayo. Nilivyoamka kitu cha kwanza nasema nimeingizwa chaka na ibilisi. Hii kitu niliona sio. Kwa sababu nimeambiwa ameendaga hivi. Mpaka nilipoanza kupita kwenye maandiko nikakuta anasema alitwaliwa na wingu kwanza. Alafu ndo lile wingu akaliona linaenda mbinguni. Sija mjae kusoma Biblia, sio mnavyoniangalia. Alitwaliwa na wingu kwanza. Pup, kwa hiyo wingu lilimmeza katikati yao. Pap. Alafu baadaye akaona wingu linaenda. Now, hiyo story imetokea miaka mingapi iliyopita? 2000. Lakini nilienda nikashiriki. Maana yake katika ulimwengu wa roho hakuna muda. Unaweza ukaenda nyuma, unaweza ukaenda mbele. Ndio maana manabii wa kina Isaya walikuwa wanatoa unabii maelfu ya miaka kuhusu Kristo akija, Masihi akija, atafanya hivi, atafanya hivi, atakufa msalabani kwa kupigwa kwake ninyi mlipona, yeye alichukua mataifa yetu, sio na lelelelele na huzuni zetu. Yaani walikuwa wanaona mbele, lakini wako in fact ungemuuliza Isaya anazungumza nini, hata naye alikuwa hajui. Anasema mwanamke bikira atachukua mimba, atazaa mtoto. Anasema huyu mtoto akizaliwa atakuwa na uwezo wa kifalme, atakuwa mabegani mwake, na atatoa mshauri wa ajabu. Na anafyatua. Tukimuuliza unaongea nini ndugu, anasema hata mimi sijui. Kwa hiyo alikuwa anaona mambo ya mbeleni. Kuna kitabu kimoja sikwambii ukasome, lakini cha Enoch, yule alinyakuliwa akaenda mbinguni. Ukisoma kitabu cha Enoch, Enoch ametoa unabii kila kitu, kabla ya gharika, wakati wa gharika, baada ya gharika, story ya Abrahamu, story ya Isa, yani yote mpaka tunapozungumza sasa hivi, yani ameongea kila kitu. Ungemuuliza mzee wako tuambie, mimi nimeongea tu. Kwa sababu now kumbuka anasema wakati wa wokovu ni wakati ni lini? Si ndio? Siku ya wokovu ni, kwani anasema sasa? Kwa sababu roho yako haina muda, uko katika umilele. Roho yako inaishi katika umilele. Kama kitu ni milele maana yake hakina mwanzo, hakina mwisho. Hapa mjui maana ya milele? Eternity, umilele. Umilele maana yake haina mwanzo, haina mwisho. Ipo tu. Ndio maana Mungu anawaambia Musa, mwambie nani amekutuma? Niko ambaye niko. Kwa Kiingereza asemaje? I am that I am. Kwa sababu yeye anaishi milele, kwa hiyo hana muda, hana mwanzo. Ukisoma kwenye Ufunuo anasema aliyekuweko, aliyeko na atakayekuwako. Kwa hiyo na wewe kwenye roho yako, si kuna watu nimeshaona wanafanya vitu vya ajabu sana kwenye kitu. Nikiwaeleza hapa akili zenu zinaweza zikazima. Kwa mfano nikupe mfano mdogo. Chukulia mtu yuko Arusha ama wewe uko hapa Dar es Salaam. Una ndugu yako yuko Arusha. Si ndio? Unamtumia kifurushi leo.
Sawa? Umeenda hapa umemnunulia simu, umetia kwenye boksi vizuri, unaenda basi la Kilimanjaro ama sijui Dalaxi, una mzigo wangu, unaandika jina lake, unaandika namba yake ya simu, yuko wapi? Yuko Arusha. Sawa? Alafu ukishapewa unapewa ile receipt namba, si ndio? Kwa hiyo unampigia simu. Hey Mose, nimekutumia nani kifurushi nani ya simu. Anasema nashukuru niliipata jana jioni. Nimeongea haraka sana. Si hawa watu wamejifunza kubend, kupindisha muda kwa sababu wamejifunza kutenda kutokea katika umilele. Bado je. Aha. Si, ni kwa sababu sisi tumezoesha kuishi chini ya muda. Lakini anasema sasa. Kwa hiyo chochote unachokitaka muda wa kukipokea ni lini? Muda wa kukipata ni lini? Ukishaahirisha ukapeleka mbele. Okay, tulisema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Kwa nini? Kwa sababu wale wanaokwenda kwa Mungu lazima waamini mambo mawili, si ndio? Jambo la kwanza ni nini? Yuko. Nini maana ya yuko? Hajasema uamini kwamba kuna Mungu. Anasema you must believe that he is. Yuko hapo mbele yako. Na kwamba anatoa nini? Thawabu, si ndio? Ama anakupa kile unachokitaka. Kwa hiyo muda pekee wa wewe kupata thawabu yako ni lini? Kwa hiyo kama umeenda kuombea mgonjwa, muda pekee wa mgonjwa kupona ni lini? Muda yeye kupata uponyaji wake ni lini? Wewe kwenye akili yako unaona lini? Ndio hapo shida inapokuja, unaweka mchakato. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye hauwai wala uchelewi. Korobosho. Unaenda kuomba hela, si ndio? Ya mwezi ujao, unaenda unasema ngoja niwahi mapema, si ndio? Ili nimpe Mungu muda wa nini? Wa kutosha. Mpaka hamtaki tena. Tutazungumza habari ya neema na imani, si ndio? Na ukiingia kuomba wakati umepiga magoti, akili yako na moyo wako unaangalia nini? Unasema kwa kuwa hii hela nahitaji tarehe 30 Juni, ikija tarehe 25, 25 sio mbaya. Kwa hiyo ina maana muda wako wa kupokea umeupeleka tarehe ngapi? Lakini muda wake wa kutoa ni lini? Kwa hiyo unaondoka na nini? Mswaki, huna kitu. Alafu tarehe 25 inapita, mshiko hauja. Sasa mbona niliomba? Sawa, uliomba lakini ulipokea lini? Kwa sababu muda wake wa kutoa ni nini? Okay, tusome tena. Okay, narudi taratibu. Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia nini? Msalaba wa Yesu Kristo. Huna okay, nisikilize kitu kimoja. Sikilizane kimoja. Sikiliza, lazima unaposoma Biblia ujifunze sifa na tabia ya Mungu. Shida ni kwamba saa nyingine tunataka kuliaminia neno la Mungu bila kumjua mwenye neno. Tunafanya kama vile ni kitabu cha abra kadabra, kitabu cha mkuta anasema ukichukua hii ukifanya hivi utapata hivi, alafu ujue aliyesema. Kwa hiyo anasema ngoja nijaribu nione kama itafanya ama ifanye. Lakini unatakiwa ujue sifa na tabia ya Mungu. Na sifa na tabia ya Mungu unaanza kuijulia wapi? Unarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Unaangalia Mungu amezungumzwa vipi. Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Stop. Unapata picha gani? Moja, kwamba Mungu ni Mungu mchapakazi. Hujapewa picha ya Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi ana hukumu. Je, ndio picha ulionayo kuhusu Mungu? Mbili, ni Mungu muumbaji, ana create, anaumba. Maana yake ni kwamba kama kitu hakipo anatengeneza kiwepo. Ndio anasema Mungu aliumba. Si ndio? Alafu ukiendelea kusoma mlango wote 3 unagundua kwamba aliumba kila kitu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni nani? Wewe hapo. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mchapakazi, muumbaji, kama kitu hakipo anatengeneza, na anafanya vyote hivyo kwa ajili ya nani? Hebu thubutu kusema hivyo. Sema Mungu ni Mungu muumbaji, Mungu mchapakazi, anaumba vitu vyote kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo picha gani unapata? Maana yake ni kwamba sina jambo lolote ambalo nitakwenda kutaka kwake alafu nisilipate. Maana hata nikienda na kitu ambacho hakipo nafanya nini?
Now hiyo ni good news. Ingawa sioni mkitabasamu, lakini haina shida. Lakini kitu kingine unachojifunza kwenye Mwanzo ni nini? Kwamba by the time Adamu anaumbwa, anakuta kila kitu kimeshatengenezwa kwa ajili yake. Ameandaliwa kila kitu cha kumfanya aishi maisha mazuri hapa duniani. Everything. Bustani ya Eden, unadhani bustani ya Eden ilikuwaje? Wonderful, ilikuwa ni mzuri. Eden inaitwa pleasure, maraha, bustani ya maraha. Yaani Adamu alivyoamka namna maraha. Na unajua Mungu alivyokuwa anampendelea kwamba anataka jamaa ale maraha. Si ndio? Akaangalia akasema Adamu yuko mwenyewe, ngoja nimpe kidosho ili ale raha vizuri. Okay, mtaelewa kesho. Haina shida. Si shida ni kwamba picha mlionayo kuhusu Mungu mnaona kwamba hawazi mambo mema. Si anataka wewe ule raha. Kwa hiyo jamaa atafaidi mwenyewe, ngoja mtengenezee kidosho hapa. Unaona walokole mnavyoniangalia? Si maana kwenye akili, okay. Kwani unadhani hayo mambo alitengeneza shetani? Eh? Ni Mungu mwenyewe alitengeneza. Matumizi mengine yanaleta shida, lakini nani ananielewa? Kwa hiyo Adamu alitengenezewa kila kitu, aliwekewa mazingira mwafaka kwamba akikaa anafurahi, anaburudika, anaenjoy. Jioni anaenda sijui ilikuwa beach ya wapi, anaenda pembeni ya ule mto, anakutana na Mungu, anapiga story. Kwa hiyo hakuumbwa kwanza, alafu akaanza kumuona Mungu anahangaika. Sasa nani Gabrieli, chimba huo mfereji uje huku mto. Siku jamaa alivyoumbwa akazinduka, akaangalia, wow, wanyama, kila kitu kipo. Hiyo ndo sifa na tabia nani? Ya Mungu. Tunaelewana? Twende turuke. Wana wa Israeli waenda wanachukuliwa Misri. Manamba. Si ndio? Siku wanayoondoka, advertisement ya kwanza inaambia nendeni kwa majirani zenu wa Misri, waambie wawape dhahabu, wawape fedha na kitani safi. Alafu Mungu ni master. Yaani Mungu, sema Mungu ni genius. Anasema hizo fedha, dhahabu na kitani safi wapeni watoto wenu wabebe. Maana alijua haya manamba yakibeba haezi ridhika kwanza. Akili zao kuzifundisha. Sikia, mbwa mzee umfundishi triki mpya. Mpaka hamtaki tena. Kwa hiyo akasema hii vitu wapewe watoto wadogo. Wale watoto wakashika fedha na dhahabu. Kwa hao tangu wako wadogo wanajua fedha ni nini, dhahabu nini, kitani safi. Kwa nini wasimsifie Mungu? Ametuweka huru, ametupa fedha, ametupa dhahabu. Ndio maana wazee hawakuingia Kanani. Madogo janja ndio wakaingia. Tuko sawa, lakini tuache hiyo kwanza, nimechomekea by the way. Sasa wanavyoenda Kanani, Biblia inasema wazi kabisa, wakakuta nyumba ambazo hawajajenga wao, mashamba yamejaa matunda ambayo hawajalima wao, visima ambavyo hawajachimba. In fact wamefika wakati wa mavuno. Can you imagine hesabu za Mungu? Wala hawajaingia palizi ya pili, wala palizi ya kwanza, wala wameingia wakati wa mavuno. Kama alivyomwandalia Adamu, ndivyo wana wa Israeli wameandaliwa. Wamekuta kila kitu kipo. Ngoja tuipeleke mbele kidogo. Yesu amezaliwa, si ndio? Miaka miwili kabla, una mamajusi wametoka Babiloni, wanangamia msafara, wameona nyota ya mfalme, kwa hiyo wanafuatilia. By the time Yesu anazaliwa, nao wameingia Yerusalemu, wanaenda kumsalimia mtoto, wanampelekea nini? Uvumba, manemane, fedha, dhahabu. Na wanatheolojia wanavyotuambia wenyewe ni msafara wa ngamia. Wengine wanasema alikuwa ngamia 60, wengine wanasema ngamia 200. Kwa hiyo dhahabu ilikuwa dhahabu kweli. Kwa hiyo Yesu amezaliwa akakuta amekwisha kuandaliwa kila kitu. Sasa swali langu ni hili. Vipi wewe siku ulipookoka? Je, inawezekana huyu Mungu asiyebadilika kwamba alikuwa amesha kuandalia kila kitu? Na ndio maana ana jeuri ya kusema kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu. Wakiwa katika kusema nitasikia. Na kila unapoenda kusema, ukisema unazungumzaga future, tunazungumzaga mbeleni mbeleni tu. Na wakati wa kupokea ni nini? Kwa hiyo lugha hamkubaliani. Anasema ameongea vizuri lakini Tunaelewana mpaka hapo? Hapa tuelewane. Mmeona sifa na tabia ya Mungu? Kwa hiyo kama huo ndio ukweli, ina maana chochote wewe unachokihitaji, mimi ninachokihitaji tayari kilishaandaliwa. Na anachosubiri tu asikie kama lugha yangu inakubaliana na lugha yake. Na lugha inatakiwa iwe lini? Unapokea lini? Unachukua mzigo wako lini? Na shida unayopata wewe ni kwa sababu ulivyo na akili nyingi unadhania wewe ni mwili wako, kumbe wewe ni roho yako. Si ndio? Unaposema nimepokea ni vile tu uone. Ngoja nikupe story moja labda itakusaidia. Mwaka 2011 tukawa tunafanya maombi. Niko na bwana mmoja anaitwa Samiri. Nilikuwa nakaa hapa survey hapa. Tumepiga maombi kwenye muda wa saa moja na hii muda umeisha. Kwenye kama saa moja na nusu hivi tunaomba. Alafu nilikuwa nahitaji vitu vya huduma tu. Hiyo maombi mengine na sikuwa na shabaha. Alafu Samiri akafunguliwa macho pup. Akamwona Yesu. Alafu akamwona Yesu yuko ndani ya godown kubwa, halina mwanzo, halina mwisho. Alafu yuko juu, amesimama juu ya maboksi. Anamwambia, mwambie Huruma, hivi ni vitu vyake. Yaani vyote hivi unavyoviona ni vya kwake. Hana upungufu wa kitu chochote. Jamaa afi kazima. Akamwambia Yesu anasema. Nikamwambia na Yesu anachosema, mimi nahitaji sasa hivi katika mwili, si? Lakini anasema vyote hivi vya kwake. Na mimi sikubali mpaka nimefanya nini? Nimeviona kwa gololi. Na hapo ndo shida yetu ilipo. Sasa tuende Wakorintho wa pili 6. Kwa sababu ya neema. Kwa hiyo neema ni amekuandalia kila kitu. Kwani wokovu wako ulipatikana lini? Miaka 2000 iliyo? Hivi una habari kuna watu wengi sana leo hii wanaenda jehanamu kwa sababu hawajui kitu alichokifanya Yesu? Seriously? Kuna watu wanataka kuokoka lakini wamedanganywa kwamba ni matendo yako, ni mwenendo wako, ni kwa hiyo anaogopa kuokoka. Sasa kumchezea Mungu bwana. Nasubiria pale nikishaacha makorokoro yangu yote nitaokoka. Ndio maana unakufa unaenda jehanamu. Huwezi ukajiokoa mwenyewe. Unaweza kujiokoa mwenyewe, Yesu asingekuja. Angalia Wakorintho wa pili 6:1-2. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, yani Mungu, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kupokea neema ya Mungu bure ni nini? Anakuelezea kwa sababu anasema wakati uliokubalika nalifanya nini? Nalikusikia. Siku ya wokovu nafanya nini? Nalikusaidia. Alafu anasema tazama wakati uliokubalika ni nini? Na siku ya wokovu ni nini? Kwa hiyo anachosema nini? Anasema nini? Anasemaje? Anasema hivi, Ibra, niko tayari kukusikiliza sasa hivi na niko tayari kukusaidia sasa hivi. Ndicho anachosema. Soma mstari wa pili tena. 1 2 3 twende.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalisikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa.
Kwa anasemaje? Sasa hivi, si ndio? Ni wakati wa mimi kufanya nini? Kukusikiliza. Na sasa hivi ni wakati wa mimi kufanya nini? Kukusaidia. Hana muda mwingine wote wa kukusikiliza zaidi ya nini? Sasa hivi. Na hana muda mwingine wote wa kukusaidia zaidi ya nini? Kwa anakuambia sema. Paulo anasema usipotumia hiyo fursa unakuwa umeitumia neema ya Mungu bure, umeichezea neema ya Mungu. Kwa hiyo umepata fursa ya kuchomolewa alafu umekataa kuitumia. Nirudie? Kumbuka tulipoanzia, mwili pasipo roho, mwili umefanya nini? Umekufa. Roho ndiyo inayotia uzima kwenye nini? Si ndio? Na nikakuchallenge hapa, nikakuuliza kitu gani kinatia joto mwili wako? Mkaniambia chakula.
Then nikakuuliza inakuwaje mtu akifa roho yake ikitoka, huyu mtu pamoja na kwamba ametoka kula anapoa, anakuwa baridi. Kama ni chakula ndio kinatia joto mwili. Then tukakuta nini kinatia joto mwili? Roho. Ndio itaelekeza hizo protini zimengenywe mengenywe, hiyo sijui mafuta imengenywe mengenywe. Si. Kwa hiyo ina maana ukisema unapokea sasa hivi, maana yake kilichopokea nini? Mungu ni nini? Roho. Na wewe nini? Roho unakaa ndani ya nini? Ya nafsi, si ndio? Kwa hiyo kinachopokea kutoka kwa Mungu ni nini? Roho yako, sio mwili wako. Then roho yako ikishapokea inaingia kwenye mchakato wa kuhakikisha hicho kitu kinatokeza wapi? Katika damu na nyama. Kwa sababu roho ndio inayotia uzima nini? Mwili. Kwa hiyo roho yako ndio itakayosababisha utajiri, fedha, sijui hicho ulichokiomba kitokeze katika damu na kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa lazima roho yako ipokee. Roho yako ikishapokea ukamiliki katika roho yako, next kinachofuatia ni hicho kitu kudhihirika katika damu na nyama. Lakini kama hujapokea, forget it. Na hana muda mwingine. Anasema wakati wa kukusikiliza ni sasa na wakati wa kukusaidia ni sasa. Comprende? Ama bado? Ndio maana saa nyingine watu leo kwenye Torati wanaombaga ufyoro, ufyoro, fyongo, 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 fyongo. Alafu inatokea kwa sekunde moja anaamini. Kitu kinapita mpeng, anapata. Unaambia ulipataje? Narudia kuomba tena, kwani mtapata? Ni kwa sababu kwenye split second, kwa sekunde tang, aliingia kwenye kuamini akapokea. Mimi nakuhakikishia kila kitu ambacho umekimisi, kila kitu ambacho unasema niliomba sikipata, ni kwa sababu mlipishana hapa. Neema, kazi ya neema nini? Neema, kumbuka, amefanya pasipo kushirikisha wewe. Neema maana yake ni kwamba anasema huwezi ukawa mzuri kiasi cha kustahili kupata, wala huwezi ukawa mbaya kiasi cha kukosa. Huna unaweza kufanya ustahili, huna unaweza kufanya ili usistahili. Ndio maana neema. Na ndio maana viongozi wa dini hawapendi neema. Si ndio? Bila hivyo nitakwambiaje ushike kiatu changu unipe milioni 1? Upako huu haupatikani kwa njia nyepesi. Kamata kiatu hicho upate. Funga siku 40 mimi mlimani. Shika hapa. Si? Hawataki useme kwa neema. Wanataka sema umesotea, lakini sifa na tabia ya Mungu, na kuhakikishia chochote ambacho wewe unakitaka sasa hivi, chochote, chochote Mungu alishakiandaa. Yaani I challenge you. Na anasema ni usitumie neema ya Mungu bure. Kwa nini? Kwa sababu kama ni neema ni zawadi kutoka kwa nani? Imani ni zawadi kutoka kwa nani? Wokovu nao. Kwa hiyo kama ni Mungu ndio mshughulika wa vyote hivyo, ana jambo kubwa na ndogo? Ana muda mwingi na muda mfupi? Niliona story moja ilikuwa mwaka 2016. Clip kwenye video. Jamaa wamekwenda wako Thailand. Alafu wamechapika mbaya kabisa. Watumishi wa Kimarekani. Wakawa wameshinda siku wanapiga story ya supernatural money kwamba hela zimetokea kimeujiza, na wapiga story wameshirikishana. Alafu wa jamaa wawili wakaenda kulala chumbani. Jamaa akaniambia mwenzake, ananiambia I say Christmas imekaribia. Hela ya kulipia pango kwenye hoteli kwanza imekata, imebakiwa na $100. Alafu sina hela ya kutumia watoto. Sijui itakuwaje yani. Lakini najua Bwana ni mwaminifu. Akapiga piga story, amevaa kaptula. Poa poa. Anasema ngoja nibadilishe. Anaenda kitandani hivi, anasikia burungutu. Anaingiza, anatoa kitita cha hela namna hii. Ambao ulikuwa ukiibadilisha ni kama dola 20,000 na kitu. Anamwangalia mwenzake, anambia wewe ndio mwenye hela. Mwenzake anambia wewe una wazimu, mimi nitatoa wapi hela nyingi namna hiyo?
Wewe sikuwa tunaongea wote hapa tumepigika, mimi nitatoa wapi hela nyingi namna hiyo? Yaani sekunde moja haipo mfukoni, sekunde moja baadaye mfuko umejaa. Nikaiangalia hiyo ikanifurahisha, nikatoka kana mahali kwa tunafanya seminar, nikaomba, nikaambia tunataka kuombea supernatural maana, nikaomba. Jamaa mmoja hapo hapo instantly ikaingia dola 7,000 kwenye simu yake. Alipofika nyumbani ikaingia dola 3,000 nyingine. Jumla dola 10,000. Mwambie mwenzio ni sasa. Sio baadaye, mwambie ni sasa. Mkisikia mnaona hata walikuwa wamesinzia wameamka. Haleluya. Si mambo ya mshiko, wanafanya kazi. Inaanza kueleweka. Imani ni zawadi. Imani, simple definition ya imani ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema. Period. Huna unalolitaka sasa hivi udhanie kwamba Mungu ataingia kazini. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. Chochote unachokitaka kinachohusiana na mwili wako, nikizungumzia mwili nazungumzia malazi, mavazi na nini na hizo nyingine tena, na chakula. Si ndio? Chochote, iwe ni gari, iwe ni yani chochote unachokihitaji kwa ajili ya wewe kuishi maisha mazuri hapa, na kuhakikishia Mungu alimaliza kukiandaa katika zile siku 6 za uumbaji. Nguo uliovaa imetokana na miti ambayo aliumba ndani ya siku 6. Ama? Ama sio hivyo? Ukuta uliotumika sio simenti, sijui vyuma nini, ni vyote vitu alikuweka chini. Kwa hiyo huna kipya. Usitegemee kwamba Mungu ataenda kuchukua wapi. Kila kitu kuhusiana na hii hapa kiko hapa hapa duniani. Isipokuwa tu wakati wa kukichukua ni lini? Sio wiki ijayo, sio mwezi ujao, ni lini? Na ukichukua, kumbuka kinachochukua ni nini? Ni roho yako. Na roho ndio inasababisha hicho kitu kutokeza katika nini? Mwili, roho yako wewe. Kwa hiyo roho yako wewe ikigoma ama nafsi yako ikakataa kukubaliana na huo ukweli, roho yako inashindwa kuingia kazini. Si ndio? Okay. Nyie mnadhani ni mchezo. Kama vile ambavyo unasema nitaamka kesho saa 10 alfajiri nitapiga maombi masaa 6. Si ndio? Mpaka ikifika saa 8 usiku mvua inaanza kunyesha. Ikifika saa 9 usingizi umenoga. Ikifika saa 10 kasoro alamu imelia. Unabonyeza unasema snooze. Si ndio? Dakika 15 tena. Alafu inafika saa 10 kamili alia nini? Unasema nitaamka saa 10:30. Si ndio? Saa 10:30 ikilia unasema ngoja nifanye saa 11 kamili ili maombi yaanze vizuri. Next time ukija kushtuka ni saa 1 kamili. Naomba nikuulize, roho yako ilikuwa inataka kuamka, ilikuwa inataka kuamka? Kilichozuia roho yako usiamke ni nini? Roho hii radhi, mwili huu. Kwa hiyo lazima ujifunze kufanya maamuzi kushirikiana na roho. Ukishakubali kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, roho inaingia kazini kuhakikisha kwamba huo uhalisia unakuja katika mwili. Ukikubali kwamba Yesu alikuwa maskini, mimi ndio tajiri, roho inaingia kazini kuhakikisha kwamba huo utajiri unatokeza wapi? Shida ni milango yako mitano fahamu. Na saa ya kupokea ni lini? Wiki ijayo? Wewe ulikuwa unapokeaga lini? Hata hujui, yani hujui kama ni Na ndio maana wengine mmeombaga vitu hata ukumbuki uliomba lini wapi. Imeeleweka haijaeleweka? Inakuja haikuji? Kwa hiyo ndio maana unatakiwa utulie, utafakari. Si unasoma neno. Nilikwambia Jumapili iliyopita, kuamini maana kwa lugha nyingine kuamini hasa ni kushawishika. Being fully persuaded, kushawishika. Unashawishika nini na neno la Mungu? Unakaa unaangalia unasema okay, nimesoma sifa na tabia ya Mungu habadiliki. Kama habadiliki maana yake ameshaniandalia. Kama ameshaniandalia maana yake jibu langu lipo. Kwa hiyo kama lipo ni swala la mimi kuchukua. Na kuchukua naenda kuchukua, naenda kuchukua mbele yake. Wakati gani? Wakati wa maombi. Vitu vingine unafanya maamuzi. Wakati mwingine nakaa na tafakari kitu nasema okay, nimeona. Sasa nikiteremka katika goti nikaomba, by the time nikisimama najua hicho kitu ninacho. Kwa hiyo nishaamua kabla sijaomba. Nikiamka unibabaishi. Ama sijui na sadaka yangu, sijui na mbegu yangu nataka kutoa. Nafanya maamuzi mapema kwamba ngoma inaitoa.
Na nikitoa itakuwa hivi. Sasa wengine mnasubiria mpaka umeshapiga magoti, umeomba ndio unajaribu kuamini kwamba umepata. Ndio maana unavurugikiwa. Amua mapema. Kwa sababu gani? Najua muda ule nilipoingia asema yoyote muyaombayo mkisali, amini ya kwamba mfanya nini? Mmeyapokea. Na atakuwa nani? Napenda kwenye Mathayo 21:21 anavyosema. 21:22. Anasema lolote unaloamini litatokea wakati unaomba litatokea. Ukiamini kwamba nikipiga magoti itakuwa kama siku zote, itakuwa kama siku zote. Oh, haleluya. Umeongea haraka sana. Hawa nifafanue. Kama umezoea kila ukiomba ujibiwi, na safari unaenda kuomba sema najua na hii itakuwa kama siku zote, itakuwa kama nini? Lakini ukiamua ukasema leo naenda kuomba na najua safari hii itakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu nimejua wakati wa kupokea ni sasa. Na nikienda kuomba lazima nitafanya nini? Nitapokea. Na nikipokea amesema lazima nitafanya nini? Atanisaidia. Kwa hiyo nakwenda this time it will be different. Safari itakuwa tofauti. Kweli itakuwa nini? Wewe mtizamo wako ukoje? Si ujaribu. Kwani una hasara gani? Na ukishaamua hamna anaweza kuzuia. Maana Bwana Yesu anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwa wapi? Baharini, na asione shaka wapi? Moyoni mwake. Ila nini? Aamini hayo aliyoyasema yatafanyiwa kazi. Yatakuwa ya nani? Na ibilisi kazi yake ni kudanganya kwamba una control. Kwamba Mungu anaweza akachelewesha. Mungu si, unamwambia hawezi. Si ameshafanya. Ibilisi naye hawezi kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amesema hivyo. Kwa hiyo anayeweza kubadilisha kisitokee ni wewe ukafanya nini? Ukakataa kupokea. Bwana Yesu anasema kila ombaye hupokea. Unapokea alafu unaiacha hapo, unachapa 50 zako. Inaeleweka? Wakati wa kupokea ni lini? Siku ya kusaidiwa ni lini? Siku ya Mungu kukusikiliza ni lini? Wewe una mpango wa kwenda kwake lini?